Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya murajaa na mudhakara wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghannail Islamiyya, twatarajia ubukhairi wa afya na twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wagonjwa Allah awape shifa na wenye matatizo Allah awatatulie kwa baraka ya jalsa kama hini ya ilmu na yale ambayo yamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko katika somo la Al-Lughatul Arabiyya ya Al-Faslu Thani, mlango wa 29. Fi'lul amri, kitendo hichi ni kitendo cha kuamrisha, kitendo ambacho mtu anataka kifanyike, kitendo cha kuamrisha. Daraba, amepiga. Yadribu, apiga. Idrib, piga. Na zimeletwa tatu, lakini ukitaka zaidi waweza ukazipanua mwenyewe kulingana na wewe bidii yako ama shekhe wako anayekusomesha. Kama pana mfumo naye ameuweka wa kupanua, ni vizuri ufanye kazi upate faida zaidi, lakini sisi tutatumia hizi hizi tatu ambazo zimewekwa hapa: fi'lun madhin, fi'lun mudari'un na fi'lul amri. Daraba, amepiga. Ni nani? Haraka tatu, ame, yeye. Alghaib, dhamiri ya ghaib, he hit, na ina maana mingi. Daraba ina maana mingi, kwa hivyo hapa ina maana ya kupiga, na ukisoma zaidi utaona kuna maana ya kugoma ama kudinda, ina maana ya sampuli, ina maana ya kusafiri na nyinginezo. Yadhribu, apiga, yeni yuwapiga, he hits, he hits, taongeza s mwisho. Idrib, piga, hit. Kharaja, ametoka, he get out, he get out. Yakhruju, atoka, yani yuatoka. He comes out ama he get out. Ukhruj, toka, get out. Na upande wa i'rab, ya kwanza ni fi'lun madhin mabniyun ala al-fathi, ya pili ni mudari'un fi'lun mudari'un marfu'un bi dhammatin dhahiratin fi akhirih, fi'lul amri mabniyun ala sukuni. Kisha zote ziko na fa'il. Utasema, utaangalia kama ni huwa wa fa'ilu dhamirun mustatirun jawazan takdiru huwa, kama ni anta wa fa'ilu dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu anta. Kama fi'lu amri mara nyingi ni mukhatab, anayeamrishwa ni mtu yuko mbele, na yaweza ya ghaib, lakini hii ni hizi ambazo twazisoma ni za mukhatab, anta. Jalasa, ameketi, he sat down, he sat down. Yajlisu, aketi, he sits, he sits ama he sits down. Ijlis, sit ama sit down, keti. Kuketi kuketi chini. Hadhara, amehudhuria. Yahdhuru, ahudhuria. Uhdhur, hudhuria. Hadhara, amehudhuria, he attend. Yahdhuru, yuhudhuria ama ahudhuria, he attends, attend, naeka s mwisho. Uhdhur, hudhuria, attend. Saraka, amejepa.
Kujepa ni kuiba, kuchukua kitu kwa hali ya kujificha, na kuchukua kitu kwa na mtu ya kuona itwa ghasb. Ghasb ni kupokonya ama kubakura ama kuvamia ama kunyang'anya. Saraka, amejepa, ameiba, he steal. Yasriqu, ajepa ama yuajepa ama yuaiba, he steals, he steals. Isriq, jepa ama iba, steal. Kataba, ameandika, he write ama he write down. Yaktubu, aandika, yani yuandika, he writes, he writes. Uktub, andika, write. Shabia, alhamdulillah. Shabia, ameshiba, he satiation, he satiation. Yashba'u, yuashiba, he satisfies. Ishba', shiba, set ama sat, set ama sat. Alima, amejua, he know. Ya'lamu, yuwajua, he knows. I'lam, jua, know. I'lam, jua, know. Kama tulivyoeleza, hizi zimeletwa kwa sabili ya ikhtisar, lakini lengo kubwa ni kufundishwa fi'lu amri, na fi'lu amri hujengewa kwa sakna, ila kule mbele ukisoma zaidi utaona kuna mahali ambapo ile sakna haidhihiri na ziko sababu zake, utaelezwa. Na kuna amri ya wawili, kuna amri ya wengi, kuna ya mwanamke. Basi zote huko mbele ama ukifuatilizia utapata, na ni kwa faida yako insha Allah. Sisi tutakoma hapa. Ikiwa pana taksiri yoyote tutaelezana katika sehemu ya comment, na tusisahau kulike, kushare na kusubscribe na kuombea na Mungu aweze kutupatia taufiki zaidi na ikhlas katika amali yetu hini. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mashekhe zetu Allah awabariki, na walokufa Allah awarehemu, na sisi pia Allah atupe husnul khatima inda almaut na baraka katika maisha yetu na kila alichotupatia. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.